Tayari.
Naweza kusogea hapo.
Labda mkuu utatuambia, tumeona kwamba kuna Watanzania wengi ambao ni wanachama Chama cha Mapinduzi, lakini kitu gani ambacho kimekuvutia wewe kugombea nafasi hii ambayo inaonekana ni kubwa sana katika taifa letu?
Kwanza nashukuru. Naitwa Dr. Msukuma, ni mbunge wa jimbo la Geita Vijijini. Nimechukua fomu ya kuwania kiti cha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ni kutimiza haki yangu ya kikatiba. Baada ya kuipitia katiba, nikaona ninakidhi vigezo, ninazo sifa. Mimi sasa ni mbunge mzoefu wa awamu ya pili, nimekuwemo mle ndani, ninajua majukumu ya spika. Lakini pia hata Watanzania wengine hawafungwi kuja kuchukua nafasi ya kiti cha spika, ya fomu ya kugombea nafasi ya spika. Hata humu ndani nimeona kuna wengine wamechukua, na mimi nimeona niwe mmoja wao kwa sababu sifa ninazo za kugombea hiki kiti.
Tutegemee nini sasa? Maana tumeona kwamba kumekuwa kuna malalamiko mengi sana ya kuikanyaga katiba katika masuala mbalimbali. Labda hili unalizungumziaje?
Swala la kukanyaga katiba, mimi naomba tu Watanzania kwanza waniamini, wawashawishi wa bunge. Toka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilivyoundwa halijawahi kuwa na spika dokta. Temu hii wategemee mambo mazuri. Mimi ni dokta ambaye nimetoka maisha ya kawaida na nimetunukiwa PhD juzi tu ya leadership na siasa. Kwa hiyo na imani kubwa mimi nitakuwa spika anayefaa kuongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wenzangu ninaogombea nao nimejaribu kupima uwezo wao, ni mzuri, lakini mwenye CV hasa ya kuwa spika ni mimi ambaye na CV ya siasa na uongozi. Wengine wana taaluma zao. Wakiacha wivu, ningetamani wajitoe niwe peke yangu. Ninaamini bunge litakuwa zuri na mimi niko tayari kusimama kuwasaidia Watanzania, kufikisha kilio cha Watanzania, lakini pia kuwatetea wabunge wenzangu pale ambapo panahitaji msaada wa spika.
Moja ya sababu ya kugombea ni hatua hii ya Ndugai kujiuzuru, au ulikuwa na ndoto hizo kabla?
Kila mtu ana ndoto, hata wewe una ndoto yako. Ndoto ni kwenda mbele. Kwa hiyo mimi nilikuwa nayo hiyo ndoto baadaye. Lakini pia hii ni fursa, Ndugai alivyoondoka ameacha fursa ya kikatiba, na ndio maana unaona tunakuja kuchukua fomu kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Ni utaratibu na ni kanuni kwamba spika anapoondoka mtu yeyote anaruhusiwa kugombea alimradi awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Unazungumziaje mchakato wa kuchukua fomu tangu ulipoanza kulipia mpaka sasa unatoka chama, lakini pia mwitikio kwa tangu siku ya jana tumeona Dodoma na hapa Dar es Salaam?
Mwitikio ni mzuri na uzuri wa chama chetu hauna mizengwe. Nimeingia hapa ndani ya dakika 10, nimefuata taratibu, nimeshamaliza na mnanihoji, naondoka na fomu zangu. Kwa hiyo hakuna usumbufu wowote, yeyote anayetaka aje, utaratibu ni mzuri, ndani ya dakika 10, 15 umemaliza mambo yako.
Na pengine mheshimiwa, hapa katikati kumekuwa na misukumo ya watu mbalimbali ikiwemo wanasiasa kushinikiza spika kuhusiana na wale wabunge 9 wa chama cha Chadema ambao waliingia kwa mgongo wa chama chao, lakini walikuwa wanashikilia kwamba spika hawatoki. Lakini kama wewe ukiwa spika una mpango gani ama una msimamo gani juu ya
Hatima ya wabunge 9, swali lako ni zuri. Fanya maombi niwe spika. Alafu majibu wabunge 19 ni kuombe tu fanya maombi nipite niwe spika, halafu mengine hayo niulize nikishakuwa spika, kwa sababu siwezi kutamka mambo ya spika wakati mimi bado sijawa spika. Lakini na imani nikiwa spika hayo maswali yako yote nitayajibu bila wasiwasi.
Basi tuoneshe fomu kwa mara
Samahani bado mheshimiwa, kuna taarifa za habari ya Sukuma Gang. Je, hii kwako kuna uhusiano wowote kama
Yaani issue ya Sukuma Gang na wewe.
Naomba uulize vizuri hilo swali.
Kuna taarifa ambazo zinasambaa habari ya kundi la Sukuma Gang, Sukuma Gang na wewe
Nitafasiri vizuri maana sielewi hiyo Sukuma Gang ni nini.
kuna kundi ambalo linafahamika la Sukuma Gang ndani ya chama cha Mapinduzi.
Mimi ni mbunge maarufu sana. Bahati nzuri natoka kanda ya Ziwa ambako ndo kunasemwa kuna kundi linaitwa Sukuma Gang. Na mimi ni kiongozi ninayeheshimika sana kwenye kanda ya Ziwa. Ukichukua kabila zote Tanzania, kabila ambayo haina majungu ni kanda ya Ziwa. Kabila ambayo haiwezi kutunza siri hata dakika 10 ya majungu ni kanda ya Ziwa. Sisi hatujawahi kukaa kikao chochote cha kujadili chochote katika hii nchi cha nje na utaratibu. Kwanza hayupo mkubwa wa kutuita kutuambia mambo ya kujadili mambo ya watu. Kila mtu ana kazi zake na ana mipango yake. Swala la Sukuma Gang hayo ni maneno ya mitandaoni. Ukiweza kunionyesha nani mhusika halisi wa Sukuma Gang, Labda nitamtambua kuanzia leo. Lakini unawezaje kuunda Sukuma Gang ukaniondoa mimi Msukuma kwenye Sukuma Gang? Mimi kama mimi nasema silijui hilo Sukuma Gang liko wapi na wanakaa wapi, wanajadili nini, huyo Sukuma Gang anapita wapi? Kwa hiyo mimi naamini hilo ni kundi la chuki tu limetengeneza kuita Sukuma Gang. Hata ungesema kuna Kwere Gang, hata ungesema kuna nini, hayo ni makundi ya kinafiki ya mitandaoni. Kwa hiyo hakuna kitu kinaitwa Sukuma Gang katika kanda ya Ziwa.
Basi tuonyeshe fomu basi.
Niwaombe sana Watanzania, nimechukua fomu hii kwa akili yangu timamu. Uwezo wa kulisimamia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninao, na elimu yangu hasa niliyotunukiwa juzi ya PhD ya Leadership and Politics inafaa kusimamia bunge. Waniamini na Watanzania wote wawapigie simu wabunge, wanichague mimi, mimi ndo spika, hao wengine waachane nao. Mimi taaluma yangu ni siasa na uongozi. Natamani nikaonyeshe uwezo wangu kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuwa mbunge miaka 6, Watanzania wanafahamu uwezo wa akili yangu na wanafahamu uwezo wa uongozi wangu. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, lakini nimuombe sana na mwenyekiti wa chama na kamati kuu. Nyinyi ndo naanza na nyinyi kuwaomba kura. Mheshimiwa Rais, naomba unichague kwenye tatu bora tu, niache nikaumane nao hao utakao nipitisha nao. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais na kamati yako, nipe nafasi, mimi ninao uwezo mkubwa sana wa kuongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana.
Mheshimiwa, ionekani sasa yani kama unavunja utaratibu kwa sababu hamjaruhusiwa bado kufanya kampeni.
Mimi sifanyi kampeni, nimesimama hapa kama wabunge wenzangu. Tulia alihojiwa akazungumza, Kunambi amezungumza na mimi nazungumza. Litakapopita jina tarehe 17 kutakuwa na siku mbili za kupiga kampeni. By the way, kampeni sipigi kwa waandishi, napiga kwa wabunge wenzangu. Hii ni preamble tu, mambo mengine tukutane Dodoma. Au sio? Mmeridhika?
Dokta, una akili.
Eh?